Siku ya leo ni siku ambayo taasisi yetu tulikuwa tuna mkutano wa kwanza wa wanachama wote wa taasisi ya OMTO. Lengo kubwa ilikuwa kukutanisha wanachama wote kwa ajili ya kufungua mwaka, lakini kuweka mikakati mbalimbali ya kimaendeleo katika taasisi yetu. Tuliweza kuita wadau mbalimbali katika kuwawezesha elimu na kuwajengea uwezo wajasiriamali wetu. Na mmoja ya wadau ambao tulikuwa nayo siku ya leo ni pamoja na UTT, ni ambao mfuko wa serikali, lengo kuwajengea uwezo wanachama wetu waweze kuwekeza katika mifuko ya serikali pia. Lakini pia tulikuwa na NSSF kwa ajili ya masuala pia ya uwekezaji na masuala ya afya, na wameweza kufundisha na kuwajengea uwezo mkubwa sana, na wanachama wa OMTO wameweza kufurahi sana siku ya leo. Pia tulikuwa na masuala ya teknolojia, kwa sababu pia tunatamani kuona wanachama wetu wanafanya vitu vipya, wanauza biashara zao kupitia simu, na tukaona ni vema tukawaita watu ambao wanahusika na mambo ya teknolojia ili waweze kuwajengea uwezo pia wanachama, waweze kubadilika, waweze kufanya vitu ambavyo vitakuwa brand. Kitu kingine tulikuwa na masomo ya jenga timu. Mara nyingi wanachama wetu wanaweza kufanya vikoba lakini bado hawaungani kujenga timu ambayo ipo imara. Leo tulimuita ndugu yetu Charles kwa ajili ya kutujengea uwezo, na amefanya zoezi kubwa sana. Wanachama wamefurahi, lakini wamejifunza kitu kikubwa sana. Na kwenye swala la jenga timu imekuwa shida sana, wanavikundi wetu au jamii kwa ujumla huwa hawapendi maendeleo ya watu wengine. Lakini kupitia somo la leo ambalo wamelipata wanachama wa OMTO, kuanzia leo na imani watakwenda kubadilika na watakwenda kujenga timu iliyokuwa imara, na hakuna ambaye atakwenda kumvunja moyo mtu mwingine. Hivyo basi ni waase wanavikoba wote popote walipo, na yoyote ambao pia hana kikoba bado tunaweza tukamkaribisha sana katika taasisi yetu ya OMTO, aje kujiunga, aje apate fursa mbalimbali ikiwemo kupata elimu mbalimbali kupitia taasisi yetu ya OMTO. Lakini pia tuliweza kufikisha ujumbe kwa wanachama wetu ambao tunafanya kazi na CRDB Bank. Wao wametupa fursa kuweza kutoa pia mikopo. Mwaka jana tulitoa kuanzia 200,000 mpaka milioni 5 kupitia CRDB Foundation kwa maana ya Imbeju. Lakini mwaka huu pia kuna neema kubwa, pamoja na kuwapa uwakala wanachama wetu, lakini leo pia wameweza kuletewa ujumbe ambao tumepewa na CRDB, tumefundishwa na CRDB kuwa sasa hivi vikundi vitakwenda kupata neema kwa kupata mitaji kupitia vikundi husika. Hivyo sasa vikundi vyetu vitakwenda kuongezewa mitaji mikubwa kuanzia milioni 30 na kuendelea. Hakutakuwa tena na shida ya foleni ya mikopo. Na lengo kubwa kuwaondoa wajasiriamali wetu au wanavikoba wetu katika majanga ya mikopo umiza, mikopo ambayo inawatesa, mikopo ambayo inafanya waingie hadi kwenye ukatili wa kijinsia, wanawaacha watoto wanahangaika kwa sababu ya kukimbia kimbia na mikopo. Lakini kupitia taasisi yetu kwa kushirikiana na CRDB Bank Foundation, sasa hivi tutakwenda kutoa mikopo kupitia vikundi. Kwa hiyo kila kikundi ambacho kitakuwa kimefunguliwa akaunti vizuri, kinaweka hisa zao benki, wote watakwenda kunufaika na mikopo ya vikundi moja kwa moja. Hivyo na wasi watu ambao bado hawajafungua akaunti waweze kufungua akaunti za CRDB, kwa maana akaunti zile za Imbeju waweze kuzitumia, waweze kunufaika na mikopo kutoka CRDB Bank Foundation kwa maana ya programu ya Imbeju. Ninawashukuru sana wanachama wote ambao waliweza kuja. Nawashukuru NSSF kwa kuja kushirikiana na sisi na kuwajengea uwezo wanachama. Ninawashukuru UTT, mfuko wa serikali, kwa kuja leo kuungana na sisi katika taasisi yetu na kuweza kuwajengea uwezo wa uwekezaji. Na nawashukuru sana wote ambao wameshirikiana na sisi kwa ajili ya manufaa na maendeleo ya taasisi yetu. Na tumeenda kutekeleza agizo la mama kuwa tuwape watu nyavu, tusiwape samaki. Na hii yote ni kwa sababu mama yetu Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, ametujengea mifumo mizuri ambayo leo hii vikundi tuna uwezo kaa na mifuko ya serikali, tunakaa na NSSF kwa sababu ya mifumo mizuri ambayo ameiweka mama yetu Mama Samia. Hivyo Niseme tu tunampongeza mama kwa kututengenezea mifumo ya kutushirikisha na mifumo shirikishi. Sasa hivi tena hata ambao ni wanavikoba wanajiona wana uwezo wa kushare na kufanya kazi na serikali moja kwa moja.
Darasa ambalo nimekuja kulifanya hapa OMTO limekuwa la tofauti kwa maana kwamba tumejifunza kwa vitendo. Kwa majina mimi naitwa Charles Ligonja, ni mkufunzi eneo la maandalizi ya kustaafu, lakini pia ni team builder au tunasema team building facilitator. Kwa maana nafanya kazi na taasisi tofauti tofauti, kuanzia taasisi binafsi, lakini pia hata mashirika, taasisi za kiserikali, tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali. Na eneo kubwa ambalo linanitambulisha ni mafunzo ya maandalizi ya kustaafu. Pia nimeandika vitabu kwenye ile eneo. Lakini kilichonileta leo hapa OMTO ni kujaribu kutengeneza timu, kwa maana kwamba hawa kama kikundi kuna vitu inawezekana wana miss au hawaoni umuhimu wake, lakini kwa game ambayo nimekuja kuifanya, moja, tumekuja kuoneshana kwamba tunahitaji kupendana kwenye vikundi tulivyonavyo. Kwa hiyo game ambayo nilifundisha au tulioifanya hapa ni kujaribu kuhamasisha au kurudisha hali ya kupendana. Lakini pia game ya pili ambayo tumeifanya ni kujaribu kubebana kwenye matatizo. Tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kama kikundi lazima tuwe na ile hali ya kubebana, kwamba unapokuta tatizo la mwenzio uone kabisa kumbe mimi naweza nikasimama nikamsaidia huyu kwa namna ambayo wewe unaweza ukamsaidia. Na usiwe mtu wa kuharibu jambo la mtu mwingine. Kwa maana tumeona kwenye ile game ya puto, mtu alivyopasuliwa puto lake akapambana apasue puto la mtu mwingine. Lakini maisha yako hivyo. Linda kitu chako, kwenye kulinda kitu chako usiharibu kitu cha mtu mwingine. Na kwa kufanya hivyo upendo utatamalaki na tutaweza kusonga mbele.